Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, najua unashangazwa kwamba nini hiki na wanafanya nini hawa. Basi wacha nikutoe shaka. Huyo wanayemsukuma ni samaki mkubwa sana. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini yuko nje ya maji mpaka wamrudishe? Nani kamtoa? Samaki huyu yuko katika maji katika kina kifupi ambacho hawezi kupiga mbizi. Lakini pia samaki huyu ameumia na ako na vidonda mwilini. Wamejitahidi kumtibu watu hawa ndipo wamrudishe katika maji. Sasa nini kilimtoa? Na si huyu tu, wako wengi samaki wakubwa sana wenye uzani wa zaidi ya kilo 800, yaani wengine wana uzani wa mpaka tani 1.2, wako nje ya maji. Sasa nini kiliwatoa nje ya maji? Hapa ni katika nchi ya New Zealand, katika visiwa vya Tonga. Katika nchi ya New Zealand iliyoko katika bahari ya Pacific, pembeni kidogo kusini mashariki, kuna visiwa vya Tonga. Eneo hilo lina samaki wengi wa ajabu, lakini liko katika ukanda wa tetemeko, tsunami pamoja na upepo mkali wa bahari unaojulikana kama tornadoes. Disemba 9, 2019, siku ambayo Tanzania wanasherehekea kupata uhuru wao kutoka kwa mkoloni Mwingereza. Kwa upande wa nchi ya New Zealand, katika visiwa vya Tonga kulitokea kitu kama tsunami, ila ilikuwa ni tornado. Upepo mkali wa bahari ulikuwa ukivushwa kutoka baharini. Mawimbi makubwa ya maji yalikuwa yakipiga kisiwa hicho. Kulikuwa na mawimbi makubwa yenye urefu wa mpaka mita 4 yaliyokuwa yakija huku yakibiringika. Maji ya bahari yalisogea umbali wa mita 45 kutoka sehemu yanakofika mawimbi ya kawaida. Ndipo ambapo samaki wakubwa walipokuwa wakichukuliwa pamoja na wadogo wakija kutupwa nchi kavu. Samaki hawa wanaorudishwa ndani ya maji wakati huu walitupwa nchi kavu. Huyu hapa ni moja ya samaki ambaye ameumia akiwa na vidonda sehemu mbalimbali za mwili, na hapo wanasayansi na watabibu wamejitahidi kumtibu na kumfunika hapo ili apone, na kisha wanafanya kumrudisha katika bahari, mahali ambako anaweza kuendeleza maisha yake. Walakini mawimbi hayo yalikuwa ni makubwa kuweza kumbeba samaki mwenye uzani wa kilo 800 kama huyo na kuweza kuja kumtupa kabisa nchi kavu. Na kutokana na kutupa nchi kavu huku, basi samaki wengi walikuwa wakiumia sana. Hawa watafiti na watabibu walijitahidi kutibu baadhi ya samaki wanaowezekana kuwatibu, na wale walioshindikana waligeuzwa kitoweo. Waliowezekana kuwatibu walitibiwa na kisha kurudishwa katika maji kama unavyoweza kuona. Hapo wanajitahidi kumrudisha samaki mwenye uzani wa kilo 800 arudi katika kina cha maji marefu, kisha aendelee na maisha katika bahari. Hii ni katika kuhakikisha mfumo unaoitwa ecosystem, yaani mfumo wa utegemeano kati ya viumbe wote wa nchi kavu na baharini na mimea unaendelea. Samaki hawa wakubwa ni muhimu katika bahari kwa sababu samaki wadogo Wasipopunguzwa basi samaki wadogo watakosa chakula na watakufa, au wanaweza kusogea hata sehemu za pwani zaidi na kuharibu mimea iliyoko na uoto ulioko sehemu za pwani kutokana na kukosa chakula sehemu za baharini, na kwamba wanakuwa wengi kwa idadi. Hawa watu waliosoma sayansi ya wanyama, yaani wildlife scientist, wanamrudisha samaki huyu katika bahari ili aendelee na maisha yake. Ndivyo wanavyofanya. Dunia ina mambo ya ajabu, ina mambo ya kushangaza, ikiwemo suala la tornado iliyopiga katika visiwa vya Tonga katika nchi ya New Zealand katika pwani mashariki ya nchi hiyo. Wanasayansi wanaeleza kwamba mawimbi hayo pia yalisababisha uharibifu katika baadhi ya nyumba zilizokuwa karibu na pwani katika baadhi ya miji iliyo mpakani mwa bahari au ukingoni mwa bahari katika visiwa vya Tonga nchini New Zealand. Hapo unaweza kuona samaki ameachiwa katika maji na ameenda. Lakini kama nilivyokueleza mtazamaji, hakuwa samaki mmoja aliyevutwa na kuletwa nchi kavu. Walikuwa wengi walioletwa na kuumizwa. Unaweza kuona vijana hao wakijitahidi kumsogeza samaki huyu aende katika maji marefu ili aendelee na maisha. Na unaweza kuona kutokana na kuumia kwa samaki huyo, basi maji yamekuwa mekundu sehemu wanakojaribu kumshika na kumsukuma aende kwenye kina kirefu. Hawa ni wanasayansi wa wanyama, yani wildlife scientist, wakijaribu kumsaidia samaki huyu, lakini pia naye akijaribu kujisaidia baada ya kugundua anasaidiwa. Samaki ni moja ya viumbe wenye utashi, mtazamaji, nikuambie kama ulikuwa hujawahi kufahamu. Japo samaki aitwaye dolphin anaongoza kwa utashi zaidi, na samaki anaitwa orca au killer whale anafuatia kwa utashi. Lakini nilishawahi kukuonyesha samaki hao. Kuna video niliwahi kukuonyesha zikiwaonyesha samaki hao wakifanya mambo ya utashi kabisa, wakifanya maonyesho ya kucheza katika maji na mbinu mbalimbali. Hiyo ni kudhihirisha samaki ni viumbe wenye utashi, na hapa samaki anagundua kwamba anasaidiwa na anaonyesha ushirikiano. Wakishamfikisha kwenye maji marefu, samaki huyu ataendelea na safari yake ya kuendea ndani ya maji. Katika hali ya kawaida samaki hawa ni wakali sana na anaweza kukutafuna, lakini kwa kuwa ameshajua anasaidiwa, hata atakapofikishwa katika maji marefu hawezi kuwageuka watu hawa, ataendelea na safari ya kwenda ndani ya maji. Unaweza kuona sababu hiyo ndiyo maana wanajiamini kumpeleka hata katika kina kirefu ambacho wao maji yanafika shingoni. Hapo wametulia, yeye ameenda. Lakini samaki wadogo pia hawakukosekana. Wanasayansi wa wildlife scientist waliosomea wanyama na viumbe pori hawa hapa tena. Baadhi ya samaki wadogo wadogo waliwabeba katika nyavu na kuwapeleka katika maji kama unavyoweza kuona, wanawavuta na kuwapeleka katika maji kama hivyo. Huyo anavutwa apelekwe tena katika maji akaachiwe.
Go for it, go for it.
Kibongobongo au hapa Tanzania, hapa Kenya, hapa Uganda, hapa Rwanda na Burundi tusingetenda haya. Ama kwa hakika tungesema kitoweo kimetufuata. Lakini hawa jamaa wa nchi ya New Zealand katika visiwa vya Tonga wanawarudisha samaki hawa katika bahari kama unavyoweza kuona. Huyo wanayemrudisha ni papa mdogo. Ni samaki aina ya papa mdogo. Hao wote ni samaki aina ya papa wadogo, yani shark. Katika hali ya kawaida papa lazima umshike kwa makini, maana ukimsogelea upande wa mdomoni anakung'ata. Na ndiyo maana katika kumrudisha samaki huyu wanakuwa makini kuliko wale wengine wa mwanzo. Wale walikuwa wakiwashika kwa uhuru, lakini papa ni mkali. Unaweza kumuona hata wanapomrudisha anakuwa anazunguka zunguka huku na huku, akikunasa mkono umekwenda. Meno yake ni makali sana Ni moja ya viumbe watano wenye meno makali zaidi duniani. Huyo ni papa, wengine ni mamba, lakini pia nguruwe shwaini naye ana meno makali
Sana.
Sana. Samaki wengi walifanikiwa kurudishwa katika maji wakiwemo hawa. Hao ni orca. Sasa orca ni viumbe wenye akili na utashi. Wakirudishwa kwenye maji wanajua wamerudishwa kwenye maji. Kwa hivyo hapo hawaondoki eneo waliporudishwa. Hawa walibebwa kwenye boti wakaenda kudondoshwa sehemu yenye kina kirefu. Walipowekwa pale walijua kwamba wamesaidiwa, lakini wameumia umia kwa kiasi. Unaweza kuona magamba yao kutokana na maji yale na mawimbi makubwa yalikuwa yakiwabeba na kuwatupa nchi kavu. Wanajibamiza katika ardhi, katika vitu vigumu, na wapo waliojibamiza katika nyumba na katika kuta, wapo waliojibamiza katika magari na sehemu zenye miamba. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Orca wanatambua wamesaidiwa, kwa hivyo wanaendelea kubaki kama shukurani kwa waliowasaidia. Tuambie katika maoni unasemaje kwa vitendo wanavyofanya wanasayansi wa wanyama, wakati ukituambia na kusema lolote unalojisikia kuhusu video hii. Usisahau kulike video hii hapa chini na kusubscribe Jenafa TV. Unaweza kudislike kama haijakupendeza.